Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu kharaja an-nasu hina qadimna al-madinata fi turuqi wa ala al-buyuti, watu walitoka Madina tulipofika. Wewe wafikiria Mtume wa sallam ametoka Makka, ana hofu, atakuwa na furaha kiasi gani waingia mahali watu wampokea namna hii? Ilikuwaje Madina siku hiyo? Yani subhanallah, watu wa Makka wamekosa kheri kubwa sana. Wa Madina wakampokea njiani, kwenye majumba, wal ghilmanu wal khadamu, na watoto wadogo na wafanyikazi, yaquluna Allahu akbar jaa Rasulullah, Allahu akbar jaa Muhammadun, wapiga takbira kwa furaha. Sasa hapa ndio utasikia basi ikapigwa talaa albadru alaina. Hakuna kitu kama hicho kilichofanyika, hakuna talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, njia nyingine na njia nyingine, haikuthibiti kabisa. Alafu jamani, mimi nashangaa na hawa makhurafi. Hii ikiwa impigwa talaa albadru alaina kwa mfano, impigwa siku gani? Mtume sallam alipoingia alikuwa siku ya Maulidi ile. Yani hawa nguru wamuita papa, ama papa wamuita fisi, wachukua vitu. Wewe waulizwa dalili ya kuwa wakati ni sharti katika masharti ya swala, toa dalili. Usawa dalili yake nini? Nani ambaye akuhifadhi inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta? Nani ajui hapo? Hiyo ndio aya kuwa ni sharti. Huo ni mfano tulikuwa tunatoa. Kwa mfano wewe uulizwe ni ipi dalili katika Qur'an kuwa wakati ni sharti katika masharti ya swala, kuingia wakati, ukajibu yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisa fil mahid. Salala, wewe waulizwa kuhusu hili na dalili, yani niseme shubuhat za makhurafi zote ziko hivi, yani zimfanana hivi, aulizwa hiki wajibu kile. Wewe waambiwa kuna dalili gani ya hiki kitendo mnachokifanya? Akwambia Mtume salama mfunga Jumatatu, si wewe pia ufunge? Nani amkataza kufunga? Sasa tuzungumzie kufunga hapa, nukta ya mzozo haiko huko. Tuambie dalili yako nini? Mtume salama mfunga Ashura. Baba we, hatuzungumzia Ashura hapa, tuzungumzia hili lenu. Watoto wampiga matara akisema tala albadru alaina. Ile ni hijra, sisi tukuuliza hii yako. Mfano nufdh jadalan kuwa ni kweli, ingawa haikuthibiti kuwa Mtume sallama watu walimpokea na tala albadru alaina. La, la, la. Hivi ndivyo walivyopokewa wanaume, wakatoka na silaha wakamzunguka Mtume sallam, na kila kabila anapopita walikuwa, tulizungumza hapa kwa kirefu katika sira, walikuwa wakimuita ya Rasulullah, halumma ila rijali wasilah, njoo huku kuna wanaume na silaha, njoo huku sisi tutakuhami, shukia kwetu. Kila mmoja atakayeshukie kwao, na akimwambia maneno, kila mmoja alikuwa akimwambia Mtume sana, angalia sisi tuna silaha, njoo hapa. Atamani awe atashukia kwao, mpaka akajishindia Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Abu Ayyub Al-Ansari alichukua mzigo wa Mtume salama akaupeleka kwake nyumbani. Ndio muhimu hiyo. Akabeba mzigo yeye akaupokea. Watu wako njoo kwetu, njoo kwetu. Mtume salama amwambia msafiri washukia pale palipo na nini? Na mzigo wake. Mzigo wangu wapi? Kwa Abu Ayyub, basi nashukia kwake. Basi Allah akamneemesha kwa neema kubwa ambayo atatajwa ila qiyami saa. Akumbukwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu arda kuwa Allah alichagua kwake ndio ashukie mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa kifupi, hii ndio sira ya Mtume sallam katika upande wa hijra ya kutoka Makka kuelekea Madina.